Lakini nafikia sedi vijana tunakuja kufa katika vifo vimoja vya kusikitisha.
Marehemu alizaliwa Pakagunga mwaka 1993.
Benu miwechi mbino byanya tulimukanya manga wiba umuchunge inando ubani bomenge ya bulelela, lakini twakanya iba umuchunge wichwela echambo chwaneto watushikile yanja ilyekora ubibyo tona tobe mima lumbaka totekenene ubino byaembe wahano nebunde twa ete yololo ya lumbaka byanya byaye nyecha ebunde ebelobelo wichoto owa msao ange mseelecho wa bulamu bwa msiwa nanuma yebo ndi umatoa mboka yai onge ubanda nito elya eba onge ebo nebo anuma twashiena ya bisusanya obibo ibonde shekenene.
Aile ma kaka kaka watoshika kaka kaka eh. Ma kaka wane ile kaka wane nondemera wane beni kaka.
Beno namwe migwechi miomo
Kaka wane.
bano baimana hano bechobochibwa bali bakechi bali muunda imubwira bulamu bwa ono mbochwa au bwa ono mwana wa bakechi watoshika hano.
Kaka eh. Kaka wane kaka wane kaka wane kaka wane.
Kulumbaka lwa bibyo lobocha mwambaka asome bwake bulamu bwaishi ano amanda na chuba. Beno migwechi miomo.
Sawa, naomba nisome maisha ya marehemu kwa ufupi. Marehemu alijulikana kwa majina ya Dunia Mlondani Kitungano wa jamaa ya Bakechi nyumba Bashetende. Marehemu alizaliwa Pakagunga mwaka 1993. Masomo. Marehemu alisoma hadi darasa la 4. Maisha ya ndoa, marehemu alioa wanawake watano. Katika wanawake watano alibahatika kuzaa na wanawake wawili, watoto wawili, wa kiume mmoja na wa kike mmoja. Magonjwa.
Marehemu aliugua kwa ugonjwa wa tumbo kwa muda mfupi sana. Kazi ya marehemu, marehemu alikuwa ni mfanyabiashara wa mboga mbichi. Maisha ya marehemu hapa duniani amekaa miaka 20 33. Kwa hayo Bwana alitoa na Bwana ametoa kwa niaba ya familia ya Bakechi. Asante.
Miwechi miomolonge ebonde abakechi yamubwela bulamu bwa wabo mwana byala amano amanda na chuba na obandana eyo nikelele mbikyanga bitushie o osembe longe toto anyano ebonde abakechi atendaniwe ono mwechi bo mwaka lusuku lwa atano tunamuona benu bose mube muliyano maana ake ebe twabali aluno lusuku na ela ele twatenda ya bulwachi bwa wana marehemu tatwa onda otende ele lumbaka munaye mwatenda tenda noe ono washilwala mano masaa mabele lusuku lo muchunge ata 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 twa ubela noe marehemu bulwachi bwa mila mwitete buli bulwachi bwa mnda ichika beno na myomi wechi miyomo okyo imsao webunde yabakechi. Asante sana.
Mboka mboka shekenene.
Miomo, miomo longe, sitasema miwechi, nitasema ni miomo, maana ni jambo la kushangaza katika kijiji chetu cha kijiji cha Jedi. Miomo longe, ndio tunasikitika sana kwa kifo cha mwanetu Yadu. Kabla siyasema kama Zone Leaders iko hapa, aje aseme neno moja, na kama hata kuwepo, naomba kamati ya vijana, presida vijana, maana huyu ni kijana wa kijiji cha Jedi, karibu.
Miomo miomo longe. Kwa hiyo sisi tuna masikitiko makubwa kama vijana wa Jede kwa kumpoteza ndugu yetu. Kwa hiyo mimi sintokuwa na mengi sana ya kuongea, kwa sababu kijana huyu sisi kama vijana tukupokea taarifa yake ya ugonjwa, tulikuja kupata taarifa ya msiba. Kwa hiyo tuna masikitiko makubwa sana tena sana, lakini wa kuongea yupo, ngoja nimuite kijana wangu Bilali, njoo.
Beno na mwa miomo miomo lunge. Kwa kweli ile etu itanga chamanga ubanda nono mwichi watu sanga bechu bose tole na menge menge untima shita nibo ta ole etuna imbi abechu lumbaka ile yalutanga mwene ombe mwingine akemi ambo ibi ni kilile nlanga nsenge tana tenda yose ilya kwa ila ya imbi a nlanga nsenge beno na mwami omo mtabadili lugha, mtanisamea ndugu zangu. Lengo na mazumuni ya kusema eti kwamba kiongozi wangu ambaye ni mwenyekiti wetu wa vijana pamoja na huyu marehemu ambaye amelazwa hapo, anaelekezwa kwenda kuwekwa katika nyumba yake ya uzima, kunipa nafasi hii ni kwa sababu ya kutaka tutoe nasaha. Tuna masikitiko makubwa na ili limezidi kuendelea, na tunaweza tukashangaa kwa kuwa tunapatwa na mshangao mkubwa wa vifo vya kusikitisha kama hivi, na aliyakuwa tukiona vigogo katika kijiji, wazee wakubwa, Wenye elimu zao, wenye hadhi zao, lakini nafikia sedi vijana tunakuja kufa katika vifo vimoja vya kusikitisha. Ni jambo ambalo linalotuhuzunisha sisi vijana. Mnategemea mnapofanya hichi, je, wewe utazikwa na nani? Ndani ya mwaka mmoja, mji mmoja wa mwenyekiti wa kijiji chetu ana misiba mitatu: mkubwa, mke, mtoto. Familia ya Bakechi, kaeni chini mjichunguze. Familia ya Bakechi, kaeni chini mjichunguze. Nimesikia ndugu mheshimiwa.
Chukua mwili ya marehemu Miomo. Tunaumia sana, kijana huyu ni Mungu tu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wa ndugu zetu wote waliyekuja kutuomboleza katika msiba mkubwa wa mtoto mdogo huyu, kijana mdogo. Tunawakaribisha, karibu. Muliacha kazi yenu ili mje kulia pamoja na kijiji cha G2. Mungu awe faraja kwenu na awe faraja kwetu. Tunawashukuru sana. Ni muda wenyewe walitupatia ni finyo, lakini ni muda muafaka wa kupeleka mwili ya marehemu malaloni. Tuende wote na turudi tena mahali hapa tupate kikombe cha uji. Lakini nasikitisha, tarehe 30 ya mwezi wa 3 ndio tunapoteza mama de village. Tarehe 31 mwezi wa 7 tena tunapoteza Yado. Inauma. Mungu awe faraja, awe faraja yetu sisi wote kwa ujumla. Asante, ni mama de village.
Benu miwichi byaembe obandana bisusanyo vile bino. Familia ya msewayo valia anoma bamwicho mto, anoma bana ba machi baba kechi, anoma mboka, anoma bisambo, anoma ejiwe na wishi ita lubunga. Inde ubale ebonde n'abamwicho mto bai onge. Ebonde karibu. Ule wa ongiwa obanda nibunda bisusanyo picha abelo belo tafadhali. Ebonde ebonde. Ebonde ebonde. Bamwicho mto, bamwicho mto tuionge, bamwicho mto.
Zoea kidogo.
Bamwicho mto, bamwicho mto. Bamwicho mto tuionge.
Tayari. Tayari, tayari.
Alo. Bamwicho mto. Bamwicho mto, bana ba machi mwionge. Bamwicho mto, bamwicho mto. Wajomba mtu. Wajomba mtu. Watoto wa kike mjiandae.
Usiende sana mzee.
Watoto wa kike karibuni, karibuni, karibuni.
Tayari, tayari. Wewe toka hapo. Toka.
Watoto wa kike karibuni. Bakechi bana ba machi. Bisambo, bisambo shekenene.
Why, why?
Bisambo vya msewa shekenene. Bisambo, bisambo. Ejiwe mujiandae bisambo yana mato ejiwe mwachwe.
Ejiwe shekenene.
Kaka wane.
Ejiwe.
Kaka wane.
Ejiwe jede shekenene.
Kaka wane shimabaya malaka kaka.
Kanisa tuionge kanisa.
Kila mtu waso simamuna yole sabo kaka.
Kanisa, kanisa.
Wanu sabo sote kaka. Kaka wane.
Kanisa tushen.
Wanu ole sabo jare sabo kaka.
Kanisa shekenene.
Tosi mabaka na wase oyo sikosea nose kaka. Kwa meneja masipo wa mbonga nunga nyote.
Se
Kaka. Kaka nichima mwana wabe kaka wane. Kawane.
ulenge yose mbo yebundi.
Beni beni kole beni.
Kaone. Sawa.
Awe, tuna deni ya beni.
Beno miwechi etomoshimishi ita eshia ele nibo msawa molo hole ole wa wabale ebunde nabechu ite lubonga to oya na ole msawa ebunde serikali ekwimanina ubyake nebunde ya abe mbyake. Tafadhali sana tatomwake ng'ando eyo twashima twetwalo chano ele mbaka etomochanga ele ebunde na serikali ele na byake miwechi tobale eme na yeshi ele nibo hano mango mato anjale tu ibada ng'onjo chile manga inde tunaona topunguze itenda tenda la manga lechuti basengero mbaka membe wanje ali aose olo yelo lakini lola washicho bale a ibada la letu netwela echimbo netu inde tafadhali sana tobe tayari mbaka utomoya ole bole na twachoto ali na mbele yetu ole bichubwa bya lutake ele iwacho na yona ekache lakini ele manga wateleche loli shiko na kwamba kitono ele onju ya mbolo yoshina basha enini china basha tili chichi yelongo yo wateleche wikola hata sabuni meshi inde tunaona byanya bile bishilwe lwembo lwiyila ili chichi ule nayo unakakeyo lakini ile manga wa achuyila mabokeboke na mwemi wechi eyo yetu ena eshi wakole ma ta.
Mbona wamalizi?
Asante. Tukitafakari sana, wakati tunaweza kuona mtu analia, hapo kila mtu anaweza kuwa na jibu. Huyu analia labda alipigwa, huyu analia labda ana maumivu fulani, huyu analia labda amefisha na kadhalika. Ina maana kulia kunakuwa na picha moja ambayo mmoja na mwingine anaweza kupata. Sasa hapa wanatuambia Yesu alilia. Kwa nini alie? Hadithi tunaijua ni wakati Kristo anaingia Betania kwa ajili ya kumfufua rafiki yake Lazaro.
Yesu anaingia kwenye malango ya Betania. Mtu wa kwanza kuja kumpokea alikuwa Marta. Marta alipompokea alisema, kama ungekuwa ndugu yetu asingekufa. Yesu ajalia, alianza kuongea na Marta. Aliongea na Marta, aliongea na Marta. Lakini ikabidi Marta amfate umbu lake ambaye alikuwa ni Mariamu. Akamwambia kuwa mwalimu anakuja na anakuita. Japokuwa Mariamu alikuwa na Wayahudi na watu wengine waliokuja kuomboleza pamoja naye, alisimama akaenda mbio. Alipofika kwa Yesu alianguka, akasema neno lile lile, kama ungekuwepo huyu asingekufa. Na hapo Yesu amesikia ameumizwa, amenungunika. Ndipo palipotokea andiko letu ambalo limesema Yesu akalia machozi. Hata Wayahudi walisema, tazameni jinsi alivyompenda. Akawauliza, mmemweka wapi?
Na rekodi kama mimi.
Ni kanisa la Bwana Yesu, la la la, atutututu. Ni kanisa la Bwana Yesu, la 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 la, atutututu. Ni kanisa la Bwana Yesu.
Kanisa la kimitume,
Ni kanisa la Bwana Yesu.
Kanisa la kimitume,
Ni kanisa la Bwana Yesu.
La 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 la, atutututu. Ni kanisa la Bwana Yesu. La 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 la, atutututu. Ni kanisa la
Bwana Yesu.
Naurudisha sasa huu mwili wa mpito kwenye udongo kwa maneno, udongo kwa udongo, vumbi kwa vumbi, majivu kwa majivu. Na
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Amen.
Twasema asante Baba yetu mwema wa mbingu kwa muda na nyakati ambazo umeweza kututolea ili tuweze kuyakamilisha mapenzi yako. Baba na Mungu wetu, hatuna mengi tena ya kuweza kukuomba kwa sababu mengi tumeshayaomba, lakini tangu sasa tunatamani kuacha huu mwili uweze kubaki katika nyumba yake ya mwisho. Baba, uweze kumlaza mahali pema peponi, lakini nafsi yake vile vile ilindwe, na ikikupendeza Baba, kama inawezekana, Tuungane nayo vile vile katika ibada kwa ajili ya wafu. Baba na Mungu wetu, uweze kufariji familia na wote ambao tumeweza kuambatana nao katika kazi, ili katika moyo wa upendo tudumishe hili hadi utakapomtuma mwana wako Yesu Kristo ili aweze kurudi. Na katika njia basi za kurudi manyumbani utusindikize hadi kila mwisho, hadi mwisho wetu utakapofika. Lakini Baba, kazi ni kazi yako. Kumaliza hapa sio kusema kwamba tunamaliza na kazi yako. Uweze kutupatia vile vile muda na nyakati wa kutafakari, ili kila mmoja aweze kutengeneza, ili siku utakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo tuweze sote kukulaki na tuweze kuingia katika karamu ya harusi. Utuzidishie mengi kushinda haya ndani, tukiungana na mtume mkuu, mitume wa wilaya na mitume makuhani wote, tangu askofu hadi kuhani, mashemashi na kila ndugu na dada. Baba, utusikilize kwa upendo na huruma katika jina la Yesu Kristo, akiwa mwamba na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi leo hata milele. Amen. Asante. Tutaanza na makuhani kuweka udongo, baadaye yatafata maua, kisha maua itafata familia.
Siku ya kurudi kwa Bwana, sitoama, sitoama mitume, mpaka siku ya kurudi kwa Bwana. Sitoama mitume, mpaka siku ya kurudi kwa Bwana. Sitoama, sitoama mitume, mpaka siku ya kurudi kwa Bwana. Mpaka siku ya kurudi kwa Bwana. Waimbaji tusimame imara, mpaka siku ya kurudi kwa Bwana. Waimbaji tusimame imara, mpaka siku ya kurudi kwa Bwana. Watu wote tusimame imara, mpaka siku ya kurudi kwa Bwana. Watumishi tusimame imara, mpaka siku ya kurudi kwa Bwana.